Naam, so dakta kabisa barabara, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, mimi si mwingine ni wako mtangazaji kipenzi kabisa, naitwa David King, International Journalist, Mshaenge Mshimlota, na nyuma ya kamera yupo Spain Muhammad Mwite Sniper. Diwani wa kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Joseph Bendi Kabadi tayari nje ya ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza anaongea na waandishi wa habari swala nzima la changamoto ya malalo au maeneo ya kuzikia. Pia BUHONGWA TV tuko live kukuletea kila kitu mbashara kabisa. Wote tusikize kile ambacho anazungumza Diwani Kabadi Joseph. Karibu.
Naitwa Joseph Bernard Kabadi, ni diwani wa kata ya Buhongwa, lakini katika kamati za kudumu za halmashauri niko kwenye kamati ya mipango miji. Kimsingi tunayo changamoto kubwa ya eneo la malalo katika halmashauri nzima, lakini kwa kata ya Buhongwa pia eneo tulokuwa nalo limeshaisha, kwa maana ya kwamba limetumika kwa matumizi ya kuzika. Hapa halmashauri ya jiji la Mwanza tulitenga eneo kule Kanindo, kata ya Kishiri, kwa ajili ya matumizi hayo ya malalo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba mkurugenzi ametumia muda mrefu sana kulipa fidia kwa wananchi wa eneo husika, na tumekuwa tukielekeza mara kwa mara kwamba mkurugenzi atoe hiyo fedha ili wananchi walipwe na ilo eneo litumike kwa matumizi ambayo yamekusudiwa. Ijapo hapo nyuma mkurugenzi alilipa kiasi na kubakiza kama milioni 64 ambacho kilikuwa ni kiasi kidogo sana. Lakini nimshukuru Mungu kwamba kwa kikao cha leo, baada ya maelekezo yetu kama waheshimiwa madiwani pamoja na mwenyekiti wetu wa kikao cha leo, mkurugenzi amesema kwamba ndani ya wiki hii anakwenda kukamilisha malipo ya milioni 64 yaliyokuwa yamebakia. Kwa hiyo tunaamini kwamba baraza lijalo hatutakuwa na changamoto hii tena, lakini nimuombe pia mkurugenzi kwamba isiwe ahadi kama ilivyokuwa hapo nyuma, kwa sababu hata hapo nyuma alikuwa anaahidi hivyo hivyo kwamba nitakuwa nimelipa kabla ya kikao kijacho, lakini tunakuta vile vile. Tunaamini kwa sasa kwamba atakwenda kutekeleza, lakini changamoto hii imetutesa sana sisi waheshimiwa madiwani, kwa sababu unaenda msibani lakini unakutana na swali kutoka kwa ndugu wa marehemu kwamba diwani, tunaenda kuzika wapi? Kuna maeneo ambayo tulikuwa tumeshapima, na mkishapima kimsingi kila eneo linakuwa na matumizi yake. Sasa limepimwa eneo kwa ajili ya makazi, lakini sasa hakuna sehemu ya kwenda kuzika. Kwa hiyo walilazimika wananchi kuzika katika maeneo ya makazi. Lakini kwa sasa kama mkurugenzi atalifanyia kazi hili swala, ninaamini kwamba watu watakwenda kustiri ndugu zao katika maeneo yaliyokusudiwa. Eneo ambalo limekusudiwa kwa halmashauri ni eneo la Kanindo, lakini kwa Buhongwa pia tuna eneo jingine liko Nyakagwe. Tumeshamwomba mkurugenzi aweze kutoa fidia ili kwamba wananchi waweze kulitumia eneo hilo. Niombe sana kwamba na maeneo mengine kwa kata zingine, kama kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya malalo, basi mkurugenzi afike afanye uthamini aweze kulipa fidia ili kwamba wananchi waweze kuyatumia maeneo hayo ili kuondoa adha ambayo inajitokeza. Wanalazimika kuzika katika kaburi moja, kuzika watu wawili. Kwa mfano kwetu Buhongwa walienda kuchimba, kumbe pale tayari walikuwa wameshazika mwili mwingine. Kwa hiyo wakalazimika kuweka pale pale na huyu ndugu ambaye amefariki, kitu ambacho sio heshima ya binadamu anapofariki. Ni vizuri akazikwa katika kaburi lake la kujitegemea.